Unaweza ukasema hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini la hasha, hapa sio uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa ni Mwembe Yanga, manispaa ya Temeke, ambapo Simba wana jambo lao hapa baada ya katazo la kuto kuingia uwanjani kwa mashabiki katika mchezo wa mwisho wa kundi A wa ligi ya shirikisho pale Benjamin Mkapa. Hivyo mashabiki wa Simba wote wamekusanyika hapa viwanja vya Mwembe Yanga kwa ajili ya kufuatilia mchezo, na hapa ndipo wanafuatilia mchezo wa Simba vs au Simba dhidi ya CS Constantine kutokea kule Algeria. Mashabiki namna ambavyo wamesheheni uwanja huu, unaweza ukasema ni Benjamin Mkapa, lakini sio Benjamin Mkapa. Ukiangalia upande wa pili, wengine wamekaa wakiendelea kusherehesha, wengine wanaendelea kucheza ngoma. Utadhani wako uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini sio uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa ni Mwembe Yanga, manispaa ya Temeke. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli. Nikusihi mtazamaji wa Bongo Headlines, endelea kuwa na sisi ili tukuletee taarifa zote kutokea katika viwanja hivi. Angalia upande huu, kameramani anakupeleka uweze kutazama upande huu. Mashabiki wapo wanaendelea kucheza, wanaendelea kupiga ngoma, wanaendelea kusherehesha timu yao. Utadhani timu iko hapa, timu iko Benjamin Mkapa, lakini wao wanaendelea kusherehesha. Ukiangalia na watu wengine wamekaa pembeni, sio kwamba wanafuatilia mpira, hawako hata sehemu ya kufuatilia mpira, yani wako pembeni mwa skrini ilipo, lakini wanaendelea kuwa hapa. Hivyo wanakuwa ni sehemu ya hiki ambacho kinafanyika hapa, lakini sio kwamba wanautazama mpira. Ukiangalia screen iko upande wa kaskazini huko, lakini wao wanatazama tu ili jopo lililoko hapa, na wanaendelea kusikia namna ya washereheshaji wanavyosherehesha kwenye timu yao. Wengine wamekaa pembeni, wengine wakiendelea kufanya biashara ndogo ndogo. Inaonekana ni sehemu ya kurudisha kwa jamii pia, au ni sehemu ya jamii pia kupata kufaidika kiuchumi kwa hiki Simba ambacho wamekifanya. Endelea kufuatilia matangazo yetu, ni Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro. Yote kwa yote ni kuhakikisha taarifa unazipata kwa uzuri za kimichezo kutokea hapa Mwembe Yanga, ambapo Simba wamefunga big screen kwa ajili ya mashabiki wao kuweza kutazama mchezo. Hivyo yupo Ahmed Ali, msemaji wa habari na msemaji wa klabu ya Simba Sports. Ahmed Ali yuko hapa akiwaongoza mashabiki wa klabu hii kuweza kufuatilia mchezo huu, na wamesheheni kweli kweli. Ukiangalia mpaka upande wa nyuma kule watu wamesheheni kweli kweli. Kama nilivyokuambia, wengine sio sehemu ya kutazama mpira, lakini ni sehemu ya hii historia ambayo inawekwa hapa na klabu ya Simba, kwa maana wako pembeni wamekaa, lakini hawaufuatilii mchezo, ila ni sehemu ya ili tukio ambalo linaendelea siku ya leo. Hii ni klabu ya Simba, klabu kubwa hapa barani Afrika, ni klabu ambayo imeshafanya mambo makubwa sana. Lakini nikukumbushe pia huu mchezo unaochezwa siku ya leo ni mchezo wa kuhakikisha kwamba Simba inamaliza nafasi ya kwanza katika kundi lao. Na CS Constantine ni timu ambayo nayo pia ishafuzu, lakini inataka kujihakikishia na yenyewe inamaliza nafasi ya kwanza ili ijitengenezee mazingira mazuri katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Usisahau mtazamaji wetu kuandika ujumbe mfupi au kuandika comment hapo kwenye uwanja wa ujumbe ili tuweze kufahamiana vizuri au tuweze kusikia maoni yako kwa hiki Simba ambacho wanakifanya hapa viwanja vya Mwembe Yanga. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera ni Medadius Mandoro, anahakikisha taarifa unazipata kwa uzuri. Matangazo yote kutokea hapa unayapata Bongo Headlines. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini nikukumbushe pia watu maarufu wengi nao pia wamekuja wa klabu ya Simba wamejitokeza hapa, akiwemo Pasi Milioni, hao ni mashabiki wakubwa wa klabu ya Simba. Dr. Mo naye pia ameonekana hapa na mashabiki wengine wengi wameonekana hapa wakija kuisapoti timu yao na watu mashuhuri pia. Hivyo usiache Bongo Headlines kwa ajili ya matangazo ya moja kwa moja au ya mahojiano ya moja kwa moja kutokea hapa viwanja vya Mwembe Yanga. Endelea kuwa na sisi, na sisi tuko pamoja na wewe kuhakikisha kwamba michezo na burudani hii ni sehemu yako ya kupata taarifa zote.